Tume za Haki za Binadamu na Utawala Bora za Tanzania na Burundi zimekutana jijini hapa kwa ajili ya kubadilishana uzoefu katika masuala mbalimbali ya utetezi wa haki za binadamu kati ya mataifa hayo mawili. Akizungumza na waandishi wa habari baada ya kutembelewa na viongozi hao, mwenyekiti wa tume hiyo ya haki za binadamu na utawala bora nchini Tanzania, Jaji mstaafu Mathew Mwaimu, amesema hatua hiyo inalenga pia kujenga mahusiano mazuri kati ya nchi hizo mbili.
Hapa tuna ugeni leo tumepokea kutoka Burundi. Hapa tuna Mheshimiwa Nduwimana ambaye ni ombudsman wa Burundi, Jamhuri ya Burundi. Lakini hapa kuna balozi, naibu balozi wa Burundi nchini Tanzania pamoja na wageni wengine ambao wamekuja kwetu kwa madhumuni ya kututembelea na kutufahamu kwa ajili ya kujenga mahusiano mazuri kati yetu na wao. Na mazungumzo yetu zaidi ni katika kujenga ushirikiano kati yetu na Burundi, nchi ya Burundi, kwa sababu kwa miaka mingi nchi ya Burundi tumekuwa na mahusiano mazuri katika eneo hili la Ombudsman na maeneo mengine. Kwa hiyo wenzetu waliona ni jambo jema kuja kututembelea hapa Tanzania ili tuweze kubadilishana mawazo, kuzungumza machache yanayohusiana masuala yanayohusiana na ya utawala bora kati yetu ili tuweze kuendelea kujenga mahusiano mazuri zaidi, sisi tukiwa kama taasisi ambazo zinashughulikia masuala ya wananchi, hasa kuhusu haki zao, kuangalia masuala ya utawala bora katika taasisi mbalimbali za serikali na kadhalika. Kwa hiyo ugeni huu umekuja kwa nia tu ya kututembelea na kubadilishana mawazo kuhusu masuala mbalimbali yanayohusiana na utawala bora kwa ujumla wake. Vipindi hatuchagui. Wenzetu waliona kwao kwamba ni wakati mwafaka kuja kututembelea na sisi tuliwakubalia tu, hatukuwakatalia. Kwa sababu wenzetu pia mkumbuke kwamba si muda mrefu uliopita na wenyewe walikuwa kwenye uchaguzi. Walichagua viongozi, walimchagua rais na viongozi wengine, wabunge na kadhalika. Na sisi tunaelekea kwenye uchaguzi, lakini ujio wao hauna uhusiano wa mambo hayo hasa. Ujio wao ni kuja kuzungumza tu masuala ya ushirikiano kati ya Tanzania na Burundi kwenye maeneo ya kazi ambazo tunazifanya na zinafanana. Ndio hasa jambo la msingi ambalo limewaleta kwetu.
Naye mwenyekiti wa tume hiyo kutoka Burundi, Daktari Nduwimana Edourd, amesema kukutana na wenzao wa Tanzania sio tu kutajenga uhusiano mzuri wa taasisi hizo mbili, bali mataifa kwa ujumla katika masuala ya haki za binadamu.
Honorable Edouard Nduwimana, the Ombudsman of the Republic of Burundi. First of all, I start by thanking my brother. As you know, we are in Tanzania, and I thought that it was very good to visit the office of the chairperson of the Human Rights and Good Governance here in Tanzania. First of all, to congratulate him because he is appointed, there is no long time. And secondly, as you know, Burundi and Tanzania, we have very good relationships. It's just the occasion to strengthen our relationships between our two countries, but also between our two offices, as he told in Swahili, who are involved in rule of law and human rights, and also in good governance.
Viongozi hao kutoka Burundi ni pamoja na mratibu kutoka tume hiyo Bwana Ndimama Parse Innocent, mkuu wa itifaki Mbonyiyeze Paschal na mshauri wa balozi wa Burundi nchini Tanzania Bwana Prefere Ndayishimiye. Kutoka jijini Dodoma nikiripotia Mwananchi Digital. Jina langu Jonathan Musa.